Matumizi na faida za maua ya ndizi au maua ya mgomba. Sijui kama umeshawahi kusikia au kufikiria kama maua ya ndizi au maua ya mgomba yanaweza kutumika kama chakula na yana faida kadhaa kwa afya zetu. Kwa Tanzania binafsi sijawahi kuona watu wakitumia wala kufikiria kuhusu kutumia maua ya ndizi, na kama wapo watakuwa ni wachache wanaofahamu hili. Lakini kwa mataifa mengi ya bara la Asia, hii ni kama utamaduni kwao kutumia maua ya mgomba kama mboga yao ya kawaida, kama ilivyo kwetu tunavyotumia matembele au sukuma wiki. Maua hayo wanayatumia yakiwa mabichi kwa kuyatafuna hivyo hivyo kutoka kwenye mgomba au kwa kuyachemsha. Pia huyatumia kwa kachumbari, kwenye supu na pia kwa kuchanganya na vyakula au mboga zinginezo. Maua ya ndizi yana protini, fati, wanga, nyuzi lishe, madini ya kalisiamu, phosphorus, chuma, shaba, potassium, magnesium pamoja na vitamini E na C ambavyo hupatikana kwa wingi. Uwepo wa madini na virutubisho hivi ndio kunayafanya maua ya ndizi kuwa muhimu kwa afya zetu. Kabla sijaenda kukutajia faida za maua haya ya ndizi, tujifunze kwanza jinsi ya kuyaandaa kwa ajili ya matumizi. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa hapo chini ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Hatua ya kwanza, baada ya kukata hicho kifurushi cha maua kutoka kwenye mgomba, unayanyofoa maua peke yake, unatupa hayo maganda mekundu yanayofunika hayo maua. Yachambue maua kutoka kwenye hicho kifurushi mpaka utakapofika mwisho kabisa ambapo huwezi tena kutoa maua. Utaona umebakiwa na dude jeupe kama hili. Liweke pembeni, nalo linahitajika. Hatua ya pili. Hatua inayofuata ni kuyachambua maua. Katika kuyachambua maua, kuna vitu viwili kwenye kila kiua unatakiwa kuvitoa. Kitu cha kwanza ni kipande cha ua ambacho kinalifunika ua. Kipo kama kinailoni. Hicho unakinyofoa kutoka kwenye ua maana hakihitajiki. Kitu kingine cha pili ambacho hakihitajiki, hiki kinaitwa pistil. Chenyewe kina kama kinundu kwa juu. Nacho unakinyofoa chote kutoka kwenye ua. Mwisho kabisa utajikuta umebakiwa na vimaua kama hivi. Vioshe kisha vikatekate na viweke kwenye sufuria yako yenye maji uliyoiandaa kama unataka kuvichemsha. Kisha sasa chukua kile kifurushi cha maua kilichobakia baada ya kuyachambua yale maua mwanzoni, kikatekate vipande vipande, navyo vichanganye kwenye hiyo sufuria. Kama unavichemsha, weka chumvi ili kuondoa ukakasi wake. Vichemshe kwa muda usiozidi dakika 10. Baada ya hapo, unaweza kutumia kwenye kachumbari, kuchanganya na mboga nyingine. Pia unaweza kula zenyewe bila kuchanganya na kitu chochote. Na sasa tuzifahamu faida za maua ya ndizi. Faida ya kwanza ni tiba ya magonjwa ya kuambukiza. Maua ya ndizi yana uwezo wa kudhibiti ukuaji wa bakteria mbalimbali akiwemo aina ya bakteria anayeitwa Escherichia coli ambaye ni kinara wa kusababisha ugonjwa wa mkojo mchafu au UTI. Pia tafiti zinaonyesha maua ya ndizi yana uwezo wa kuzuia ukuaji wa vimelea visababishavyo malaria. Faida ya pili, hutuliza kisukari. Kwa wagonjwa wa kisukari, kutumia mara kwa mara maua ya ndizi huwasaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu kutokana na uwepo wa nyuzi lishe kwenye maua hayo. Faida ya tatu, huondoa sumu mwilini. Matumizi ya vyakula vya kisasa bila kujua vinatujazia sumu mwilini, na madhara yake ni kijana kujikuta unazeeka mapema kabla ya umri. Pia hutusababishia saratani za aina mbalimbali. Hivyo basi, kutumia maua haya ya ndizi husaidia kupambana na kuondoa sumu hizo mwilini.
Faida ya nne ni kuweka sawa mzunguko wa hedhi. Lingine kubwa na muhimu kwa wanawake ni uwezo wa maua haya ya ndizi kuongeza uzalishaji wa homoni ya progesterone mwilini. Hii ni msaada hasa kwa wanawake ambao hupata tatizo la kutoka hedhi kwa muda mrefu, ambalo pia huambatana na kutokwa na damu nyingi na maumivu makali. Faida ya tano, huongeza damu mwilini. Ni neema kwa wagonjwa wenye tatizo la upungufu wa damu. Hata pia kama umepata tatizo ambalo linakuhitaji kuongezewa damu, basi maua ya ndizi ni msaada kwako, kwani yana madini ya chuma kwa wingi ambayo husaidia uzalishaji wa damu mwilini. Faida ya sita, huondoa uchovu na msongo wa mawazo. Kama unajisikia kuchokachoka kila wakati bila sababu, kuwa na mawazo mengi yasiyoeleweka na wasiwasi, maua ya ndizi yana madini ya magnesium ambayo husaidia kukuondolea uchovu, wasiwasi na kuchangamsha akili yako. Faida ya saba ni msaada kwa mama wanaonyonyesha. Kwa mama wanaonyonyesha ambao wanasumbuliwa na tatizo la kutokutoka kwa maziwa ya kutosha, maua ya ndizi ni msaada kwao. Na faida ya nane na ya mwisho ni uwepo wa vitamini A, C na E. Mwisho kabisa ni uwezo wa maua ya ndizi kuupatia mwili aina mbalimbali za vitamini kama vile vitamini A, C na E ambazo ni muhimu ndani ya mwili. Na si vitamini pekee, pia madini chumvi mbalimbali ambayo ni muhimu ndani ya mwili unaweza kuyapata kwa kula maua haya ya ndizi.